Wakicheza na Mashujaa uwanja umejaa. Mashujaa wakicheza na Yanga uwanja umejaa. Yanga wakicheza na Simba, Yanga wakicheza na Azam, Simba akicheza na Azam, Simba akicheza na Namungo uwanja hujai. Sasa anatokea tena msemaji ambaye management imemwamini yeye, idara ya mawasiliano ya mashabiki, kwa sababu kazi ya Ahmed Ally ni kuhabarisha mashabiki.
Lakini
Leo hii wasema mashabiki wenye roho ngumu ndio waje uwanjani. Mimi najua mashabiki wenye roho ngumu wako kwenye mieleka. Hawa kwenye mpira wote wanataka timu zao zishinde. Hakuna shabiki anayetoka nyumbani anakuja uwanjani kuishabikia timu yake ifungwe au idraw. Sasa Ahmed Ally abadilishe kauli na atuombe watu wote radhi, watu tunaopenda mpira. Ligi kila siku tunahangaika kuitangaza, watu wa NBC wanahangaika, bodi ya ligi wanahangaika. Anatokea mtu mmoja tu, msemaji wa timu mmoja kati ya timu 16, anaita tu mashabiki wenye roho ngumu. Wewe tumeona unavyomuona mshabiki nani mwenye roho ngumu. Jana kuna shabiki mpaka alikuwa anapasha na wachezaji baada ya mechi. Mimi sijaona mashabiki wenye roho ngumu.
Wapo wasi wameenda uwanjani jana wenye roho ngumu.
Mashabiki wenye roho ngumu tuko Yanga tu kaka. Mashabiki wa Simba hawana roho ngumu. Wewe ukajiita shabiki una roho ngumu au timu ina mashabiki wenye roho ngumu. Mangungu anaondoka ukumbini, taa zinazimwa, anaibukia anapoibukia, amuende kumtafuta. Sasa mna roho ngumu au wenyewe ni mashabiki wa Simba hawana roho ngumu, ila msemaji wao abadilishe kauli. Hauwezi ukasema mashabiki wenye roho nyepesi wabaki nyumbani. Mpira unahitaji mashabiki ili uendelee kukua. Ligi yetu tunasema ni ya 5 sijui ya 6 kwa ubora, kwa sababu tunaona watu viwanjani. Ligi ingekuwa inachezwa hamna mashabiki uwanjani, isingekuwa namba 6. Moja ya factor ya sisi kuwa namba 6 kwa ubora ni hawa mashabiki ambao Ahmed Ally anasema eti wenye roho ngumu ndio waje, afu ambao hawana roho ngumu hapa. Na mimi nawakaribisha mashabiki wote ambao hamna roho ngumu wa Simba Siponga, ama muwezi kuishabikia Yanga, mje uwanjani hata mumuone kipenzi chenu Zimbwe. Yaani waje hata kwenye mechi za Yanga kumshabikia tu Zimbwe, washafukuzwa na msemaji sasa. Yaani shabiki yoyote analipa hela yake aje yeye timu yake inashinda. Sasa msemaji tu unakuja unataka shabiki mwenye roho ngumu. Kisugu hana roho ngumu. Mandara ndo a few moments later. Yule K Mziwanda ndo hujui anataka nini. Yule Haji Simba roho yake ngumu iko Instagram. Ahmed Ally ameukosea mpira wa Tanzania.
Sawa, baada ya kuona Yanga hii sasa ndio ile mliokuwa mkihitaji, labda Yanga usajili wa wachezaji hawa, kuna kitu amerudisha Yanga yenu ambao mlikuwa mkihitaji.
Yanga yetu sisi ni hii. Yanga hii isingekuwa na Depu, isingekuwa na Okela, na bado tungeweza kushinda. Mimi binafsi ninachofurahia leo, kocha wa Yanga ameonyesha ni kocha ambaye ana imani na kila mchezaji kwenye timu. Leo Balakonte amecheza, Mohamed Damaro, usajili umelipa, hujaja bure kwenye timu ya Yanga. Usajili umelipa.
Yes, kimya kimya.
Kacheza, Mudathiri kacheza kafunga, Depu kacheza kafunga ka assist, Allan Okello amecheza dakika 90. Dakika 90 za Allan Okello ukichukua takwimu zake, takwimu nilikuwa naziangalia hapa Instagram hizi hapa. Hizi hapa. Ame create chance mara 4. Ametoa key pass moja ya uhakika. Amepiga shoot off target 2. Amepiga shoot on target 1. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Amezifanya Allan Okello kwa dakika 90 tu za mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC. Hii ndio Yanga ambayo tunaitaka. Na hii Yanga huwezi kukaa unaidiscuss imecheza na Mashujaa. Sisi tunaiongelea timu yetu zaidi kuliko Mashujaa. Tutaanza kuichambua Yanga ikicheza dhidi ya Al Ahly pale Alexandria. Mechi nasikia sio Cairo. Tutaidiscuss Yanga dhidi ya Wydad Casablanca, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga dhidi ya Mashujaa. Wanapitishwa kwenye moto ambao wamepitishwa wapinzani wengi tu ligi kuu.
Baada ya ushindi wa goli 6 inatosha kuwapa confidence kwenda kwenye mchezo wenu wa kimataifa dhidi ya Ahly.
Sisi tulikuwa tuna confidence hata kama ile mechi tusingecheza. Sisi Yanga tuna confidence. Timu yetu ya AFCON kaka, Masalanga ametoka AFCON. Djigui Diarra ametoka AFCON. Dickson Job ametoka AFCON. Ibrahim Bacca ametoka AFCON. Super Nondo kapteni Mwamnyeto ametoka AFCON. Prince Dube ametoka AFCON. Allan Okello ametoka AFCON. Wewe uogopi? Yaani wachezaji Al Ahly wana wachezaji wangapi AFCON?
Wako wengi.
Wanafika 10.
Sidhani.
Sisi Yanga tuna wachezaji 7 wametoka AFCON. Tutakaa tunamwaza Al Ahly. Sasa hizi Yanga haina home wala away. Al Ahly kama unamuona ni mpinzani mgumu ni wewe. Sisi tunaenda kutafuta matokeo Alexandria, Guantanamo Bay, kila mtu atakuja atapokea tu kipigo cha alama 3. Zanzibar hakuna anayetoka. Sasa hivi tunaenda kuchukua alama au alama zote 3 pale Alexandria. Hii save hii tunaenda kuchukua. Tuliwaambia JS Kabylie hatoki, tukikosa sana moja, sasa tunaenda kuchukua alama 3 au moja Alexandria.
Baada ya hapa sasa wenzenu Simba Sport Club dhidi ya Esperance.
Sio wenzetu, washindani wetu kwenye ligi kama walivyokuwa Mashujaa.
Sasa timu ya Tanzania si wenzenu sasa?
Wenzetu wako wengi, wako Wydad Casablanca, Al Ahly. Yaani sisi wenzetu kwenye mechi 5 wao wameshinda goli mechi moja, tuseme ni wenzetu. Wenzetu sisi wanacheza na timu ya Manungu Turiani wanakuwa watumwa timu ya pili uwanjani. Wenzetu wao unajua wenzetu. Wenzetu sisi Azam FC. Wale ni washiriki kama walivyokuwa Namungo kwenye ligi, ndio wenzetu tunavyoona.
Kwa hiyo Simba leo amekuwa mshiriki sio mwenzenu.
Sio mwenzetu. Wewe mwenzetu vipi tunamfunga mara 6 mfululizo unaweza kusema ni mwenzetu?
Lakini ndio timu yenye viwango vikubwa vya CAF zaidi Tanzania.
Viwango vipi? Viwango hata Morocco alikuwa navyo jana lakini kakaa kwa Senegali. Viwango havichezi mpira.
Mpira unachezwa uwanjani, kwa hivyo viwango wanaweza kapewa, tuchukueni nyinyi ni watano, nyinyi ni wanne.
Haya.
Sio wenzetu wanaenda kucheza na Wydad na Esperance de Tunis na wanaenda kupoteana. Wanafungwa mechi nyingine mbili. Kocha wa Simba mimi sikufichi. Ameshawaambia viongozi wa Simba, timu nilipoikuta kwa mwenendo wa timu, siwezi kuipeleka hii timu robo finali. Ikitokea tumeenda ni bonus. Na yule kocha jinsi Simba hawezi kuvumilia makocha, afiki miezi mitukufu. Nimewaambia Waislamu wanaanza mwezi mtukufu tarehe 18 mwezi wa pili. Sisi tunaanza Jumatano ya Majivu tarehe 18 mwezi wa pili. Mpaka hii tarehe 18 mwezi wa pili nafika, Steven Barker hayupo kwenye kikosi cha Simba.
Kwa hiyo hatuna kula naye Idi wala Pasaka.
Ya wewe Jumatano Majivu yale sisi tunapakwa, sisi kocha wao hayupo hapa Tanzania. Hayupo, anafungwa mechi mbili na Esperance de Tunis. Anakuja wewe unajua Simba mechi inayofuata kwenye ligi ni anacheza na nani?
Na Singida.
Sasa wewe uogopi kutamka Singida. Singida imefika sehemu inawapa wachezaji bure. Yaani kama sisi tulivyompa Mashujaa Ngushi, Balama Mapinduzi, yule ya Eric Jola, ndio wao Singida wamewapa Simba bure Nickson Kibabage, yule Jonathan Sowah. Sasa Singida hawezi kufungwa na Simba kaka. Hii mark my word. Wacheze Isamuhyo, wacheze hapa KMC, wakacheze Singida. Simba ana timu ya kumfunga Singida Black Stars. Singida Black Stars golini unajua wana nani? Wana goalkeeper mshindi wa tatu wa AFCON. Unajua namba 2 anacheza nani? Anacheza Imoro. Namba 3 unajua anacheza nani? Gadiel Michael Kamagi amecheza South Africa. Katikati unajua Simba wanacheza Singida anacheza kina nani? Kina Trabi. Sasa pale katikati kwenye kiungo kuna Diomeni, kuna kina Elvis Rupia, kuna kina Morris Chakei. Wewe unaona Simba wanatoka kwa viungo wao kina Budo Mutale wanacheza cheza. Budo Mutale tokea amekuja Tanzania, sehemu alipofanikiwa ni TikTok.
Umemwona Geye?
Nani huyo?
Geye.
Wajana wa Senegali au huyu wa leo?
Huyo mnyama wa Simba mpya.
Wenzio wanapambania timu ya taifa Senegal, yeye yuko Vingunguti. Uje niambie, sio kila anaitwa gay, sijui nani, yule ni Pape. Huyu anaitwa nani? Anaitwa nani jina lake la mwanzo? Bolose sijui Bolose sijui Lobise sijui nani. Bana, hakuna gay anakuja kucheza Tanzania bana. Tusidanganyane. Anayekuja kucheza Tanzania huyo ni maji ya mwisho. Maji ya kwanza wako zao la yule jana anacheza Villarreal. Sasa huyu anayecheza Simba Sponga uje umfananishe na mchezaji wa Villarreal. Sajili zao hazitishi. Ila mimi ile timu inanihuzunisha. Unajua kuna nyakati najivua ili vazi la upinzani kuwa wapinzani wetu Simba, naanza kuwaonea huruma mashabiki wa Simba. Hivi wewe mimi jana nilikuwa uwanjani saa 10 kamili mimi nipo Meja Jenerali Isamuhyo, namuona Dese Mukwala anacheza katika nafasi ya ushambuliaji kwenye timu ya Simba. Saa 2 usiku naingia Instagram kabla ya fainali za AFCON. Namuona yuko kwenye timu nyingine. Sasa hii timu anaweza akachukua ubingwa. Mchana yuko Simba, usiku yuko Al Nassr. Wewe kweli serious?
Kumalizia.
Kumalizia nini? Wewe huwezi kumchezea mchezaji ambaye tena anafikiria timu yake mpya. Sasa jana anapambana vipi uwanjani wakati anajua mechi kisha anaenda kwenye timu yake? Viongozi wa Simba hawako serious. Lakini kwenye swala la Mangungu mimi namtetea. Nafasi aliyoikosa Selemani Mwalimu, unatoka vipi kwenye kipaza sauti unamlaumu Mangungu? Hauwezi kumlaumu Mangungu. Wale wana kitu kinaitwa zimu likujualo halikuli likakwisha, linaendelea kuwatafuna.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.